Namna pekee ya kukwepa kichapo kutoka kwa Yanga, labda Yanga asiwepo ligi kuu.
Kumbe bwana, ule mchezo wenu bwana ulikuwa ni mchezo wa lizeni gani? Maana kipigo mlichompa Stand United kwa so size yake, lakini nashangaa nyewe mmempa bila hata kusema kwamba huyu ni mtoto mdogo bwana. Hataki kupigwa na gogo, apigwe na kifimbo kidogo kidogo, nyewe mmempiga na gogo.
Shida inayokuja kwamba ni sehemu moja, kwamba alikuja amejiamini kupitiliza, na sisi mtu ukijiamini kupitiliza, tuna shida na wewe, tunakushughulikia kweli kweli, ili usije ukarudi na mdomo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamkanya na tunamuelekeza kwamba tunajua jitihada zako na mipango yako kuja kucheza ligi kuu. Sasa kama unakuja ligi kuu lazima uheshimu wa kwanza wakubwa. Sio unakuja una hata mkubwa wako unashindwa kumheshimu.
Ala.
Hiyo hatukubali. Na that is why tukamwambia sasa ngoja tukuonyeshe adabu. Ulisikia kwanza walitamka maneno ya ovyo sana. Kwa mfano yule msemaji wao nani, Ramadhani Zolo, alitamka maneno ya ovyo ya ovyo mpaka nikajichukia yani.
Alisema sijui wanaokucheza na Atuji FC.
Hatuji FC sijui akasema sijui anaenda kutupiga kichapo cha KKD. Nikamwambia yani huyu bado naonekana hajafundishwa adabu. Sasa na mimi nilimwambia kwamba kama anakuja akifanikiwa sisi, yani hata kutoa sare, nilikuwa nimemwahidi kumpa zawadi ya simu. Kwanza unajua hata kwenye mtandao wa kijamii hayumo. Anatumia kiswaswadu.
Acha.
Yule msemaji wa nani wa Stand United anatumia kiswaswadu.
Nakupata.
Uwezo wa kumiliki smartphone hana. Umenielewa? Sasa kama uwezo tu wa kumiliki smartphone hana, anategemea nini? Mimi nilikuwa nimempa ofa. Angetoa tu sare, nilikuwa nampa ofa ya simu.
Hivi Uchebe sasa, lakini licha ya kumpiga goli 8, lakini wana Yanga wengi wamejitokeza na kusema kwamba hizi goli 8 hizi ni salamu za mtu fulani. Sijaelewa ni salamu za nani hizi.
Yani kiuhalisia kwamba tusifiche na tusizunguke sana. Ukweli uko hivi. Mtu aliyekuwa anatakiwa pigwe goli 8 ni yule mtu aliyekimbia tarehe 8. Umenielewa? Zile boosters zilikuwa zinamhusu yeye. Ila uzuri au bahati mbaya kwamba akaona bora ajiokoe mapema, kwa sababu angepigwa kichapo cha 8 cha 5 mfululizo, lakini ndani yake kuna magoli 8, kuna magoli 5.
Kumbe
Sasa nini mnategemea kingetokea kwa upande wa pili?
vita.
Umenielewa? Hata uzinduzi wa jezi usingekuwepo.
Acha.
Mimi nawaambia, mimi nawaambieni, ila alivyojinusuru pale, sasa tukawa tunaendelea kucheza michezo ya kirafiki. Sisi hii michezo mingine tunahesabu kama michezo ya kirafiki, hatuna mpinzani tena kwenye ligi kuu. Umenielewa? Bahati mbaya huyu jamaa kaja akasema kwamba nina shida na CRDB. Tukamwambia wewe huna adabu. Huyu ndo Stand United, huna adabu. Yaani una shida na CRDB, mtetezi yupo. Halafu unaenda kucheza na mtetezi unasema una shida na kombe la CRDB, una akili timamu?
Sasa
Tukamwambia ngoja tukuonyeshe ukubwa wa Yanga. Nadhani kila mtu akienda kumuuliza anakwambia mimi sijacheza na Yanga, nimecheza na Rivers United.
anacheza?
Na Rivers United hajacheza na nani? Na Yanga. Au nyie hamjawasikia wakati baada ya mchezo kuisha? Hamjawasikia? Au hamkuwauliza wale?
Mimi nilisikia.
Wao wenyewe wamekiri kwamba wazi mimi wao hawajacheza na Yanga, wamecheza na Rivers United. Timu kutoka England, hawajacheza na timu ambayo iko Tanzania. Sasa ndio maana tulitaka tuwaambie kwamba kila mtu anayekuja kwenye ligi kuu au CRDB, labda Yanga hiyo hayo mashindano hayupo. Kama hayo mashindano Yanga anakuwepo, moto upo huko. Yaani tena moto upo mkali sana.
Wao wasema katika mashindano hayo Yanga akiwepo hamna mtu yote atakayetoboa mbele yao.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hebu tazama, tukifanya combination chache tu. Umenielewa? Combination chache tu ambazo tunaziweka, watu wanapata shida. Hebu imagine tuweke full booster.
Tiani.
Tuweke full booster, nini kinatokea?
Sio mchezo. Sio mchezo.
Sio mchezo. Sasa tunataka tuambie kwamba yani usalama wa timu yeyote kuto kufungwa na Yanga kwenye mashindano yoyote, labda Yanga siwepo. Kama Yanga yupo, ujue tabu iko pale pale. Tabu
Kwa hiyo Yanga yupo kwa ajili ya kusumbua watu.
na sio kusumbua, anafundisha watu mpira. Umenielewa?
Sasa.
Na anawafungisha, yani anawapiga, yani wewe the way ulivyokuwa umekuja na mfumo wa 2G tutakupa, umekuja na mfumo wa 3G tutakupa, ukija na mfumo wa 4G tutakupa, wa 5G tutakupa, 6G unachagua wewe unataka upigwe kipigo gani.
Kwa sababu sisi tunagawa dozi kulingana na wewe unavyohitaji. That is why unakuta kuna watu wanakimbia, hataki kukutana na Yanga. Na ndio maana sisi sasa hivi tumeingia nusu finali. Wewe ukiangalia nusu finali timu gani unahisi inaweza kutusumbua? CRDB.
Simba.
Nani?
Simba kidogo ana uwezo mkubwa kidogo wa kuweza kuwasumbua.
Ngoja nikwambie. Sawa. Bwana Mungu kutoka Choice Sports. Narudia tena nisikilize vizuri mimi Uchebe Yanga. Nasema hivi. Simba sanacheza na Singida Black Stars nusu finali. Na wanachezea hapa nani? Manyara. Nakwambia Simba anakimbia. Anamwachia Singida Black Stars nikutane naye.
Acha.
Simba katika vitu ambavyo hataki, katika ufahamu wake, katika akili yake, katika kichwa chake, ambacho kitu hakitaki kukutana na Yanga. Unajua
Kumbe Simba
Simba kitu ambacho hakitaki kwenye ufahamu wake, kwenye kichwa chake kile, maisha yake, kukutana na timu ya Yanga. Yaani hicho kitu hataki. Unajua hiyo?
Sijui.
Ndio nakwambia sasa. Simba hapendi kabisa kukutana na Yanga, na ndio maana nakwambia nusu fainali Simba ataaga mashindano mapema, kwa sababu anajua kabisa akipita anaenda kukutana na Yanga, anaenda kufungwa kichapo mara 5 mfululizo.
Naombea kumbe.
Mimi nakwambia sio kwamba anaombea, kumbe ndio ukweli uliopo kwamba Simba hawezi kukubali kukutana na Yanga.
Hataki kabisa.
Yaani hataki na hataki.
Anahofia.
Sio anahofia. Sio tunaelewana? Sio anahofia. Yaani Simba hataki kabisa kukutana na Yanga. Yanga ni mdhalilishaji.
Yanga ni anaweza kumdhalilisha.
Mdhalilishaji. Na sio anaweza kumdhalilisha. Yanga ni mdhalilishaji. Anawadhalilisha Simba vibaya mno.
Kumbe.
Mimi nawaambieni, mimi sio naongea tu imradi nimeongea. Nawaambieni ukweli. Ngoja kwanza. Kapigwa kichapo cha kwanza. Kapigwa kichapo cha pili. Kapigwa kichapo cha tatu. Kapigwa kichapo cha nne. Umenielewa? Cha tano alifanya nini? Cha tano alifanya nini? Kakimbia. Haya, FA anajua kabisa tunakutana naye. Akipigwa cha ngapi?
Cha tano.
Cha tano. Haya, tunafika sehemu bodi ya ligi nasema kwamba wanaweka hadharani, wanakiri kwamba tunaomba tusamehewe kwa mapungufu tuliyokuwa tumeyafanya. Umenielewa? Tunaomba hii dabi ichezwe. Yanga wakati huo ameshatangaza kuwa bingwa. Nakutana naye na mchapa, inakuwa kichapo cha ngapi?
Sita.
Huo sio udhalilishaji? Sio udhalilishaji?
Udhalilishaji.
Sio udhalilishaji?
Wenyewe.
Eh?
Wenyewe.
Huo sio udhalilishaji?
Wenyewe.
Sasa kama ni udhalilishaji, unadhani Simba anajisikiaje? Ana hamu ya kukutana na Yanga? Ngoja, ana hamu ya kukutana na Yanga? Katika Simba, yani katika maisha yake yote. Maisha yake yote.
Yote.
Yaani anatamani akutane na timu zote, hata acheze leo, acheze kesho, acheze kesho kutwa, acheze, lakini akishamsikia Yanga hataki kumsikia kabisa. Yaani anajua kabisa, yani ameambiwa sio akutane na mnyama gani.
Hiyo inaonyesha kwamba Yanga ndio timu tishio inaonyesha.
Timu tishio kabisa. Timu tishio tena sio kidogo. Sio kidogo, sio kwa kuigiza. Yanga inaumiza watu sana. We tazama, ndo kwanza unamkuta Pacome Zouzoua yupo kwenye ubora wake. Mtazame Stephane Aziz Ki yupo kwenye ubora wake. Mtazame Shadrack Boka yuko kwenye ubora wake. Mtazame Jonathan Ikangalombo yupo kwenye ubora wake. Mtazame Djigui Diarra golini ndo usiseme. Umesikia? Screen protector Mdakamishale yupo kwenye ubora wake. Mtazame Ibrahim Bacca yupo kwenye ubora wake. Bado hujamtaja mtu anayeendana na jina lake la kazi.
Nani?
Dickson Job hujamtaja, hujamuona Kibwana Shomari kule. Umenielewa? Hujamtaja Max Nzengeli, mzee wa kuzalilisha kwa tobo watu. Hafu akifunga anachomekea.
Atakishika.
Umenielewa? Hataki shida.
Hii profesa.
Umenielewa? Sasa hebu imagine hujamtaja hapo sasa hapa mbele namba 9 mwenye namba yake ambaye amepewa muhuri wa moto, mwenye ubatizo wa kufunga, wa kutengeneza assist.
Wamepewa?
Hebu imagine Simba ana hamu ya kutaka kukutana na Yanga.
Bana hamu.
Ngoja, ana hamu ya kukutana na Yanga hapa. Eh?
Sijajua.
Sikiliza, wachezaji hawa wawili waliumwa, walitoroka, wakaona kwamba hakuna sababu ya kuleta timu.
Sasa hebu imagine
Kamana Kapombe. Kamana Kapombe.
Pinipini na nani?
Kapombe.
Na Shamaroni.
Na Shoro Kapombe pia alikuwa pia majeraha anasema.
Alikuwa majeraha. Waliweka siri.
Sasa.
Waliweka siri. Sasa ndo anakuja kukutana na hizi booster za moto, silaha ambazo zinafyatuliwa hapa zinaenda kuangamiza watu waliopo Urusi. Hebu imagine unaleta timu. Unaleta timu, hata wewe ungekuwa wewe. Unaleta timu.
Lazima nikimbie.
Yanga wachezaji wake ni makombola yale.
Kumbe sio Yanga.
Mmenielewa? Ni mabomu ya nyuklia yale.
Acha wewe.
Sio kama tunaelewana.
Sio Yanga ile kumbe.
Wei, ile sio Yanga mimi nakwambia. Yale ni mabomu ya nyuklia. Yanafyatuliwa hapa na uua watu Urusi. Yanafyatuliwa?
Hapa.
Yanaua watu wapi?
Urusi.
Sasa we nani anapenda kuleta timu?
Noma. Sio mchezo.
Nani anapenda kuleta timu? Nani anapenda kuleta timu? Niambie timu ambayo inajiamini kuleta timu yake uwanjani. Nani?
Sasa
Kwenye ligi kuu ni nani ambaye hajaonja kichapo kwa Yanga? Niambie.
wengi wameonja. Wameonja za kutosha.
Sasa tena vizuri, tena vizuri, tena sio kwa kuigiza igiza. Wanaburuzwa vibaya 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 mno. Mpaka kila mtu anajiuliza kwamba hivi huyu Yanga ni nani? Kwa nini tunashindwa? Wanakaa vikao, wanajadiliana namna kuiondoa Yanga. Yanga mimi nakwambia ni namna pekee ya kukwepa kichapo kutoka kwa Yanga, labda Yanga asiwepo ligi kuu.
Kumbe.